Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyokia. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba.
Endelea kumwambia kwamba ni mwaminifu kwenye maisha yako.
Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku,
Ndiyo Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa,
kila saa, sina hofu,
sina hofu mbele zako.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu,
kwake Yesu,
nasimama.
ndiye mwamba,
Ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba,
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba.
Mwambie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa somo zima la wiki hii, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tulitembea kwenye malango yanayosema kwamba baraka zako za kimwili na za kiroho, baraka zako za kimwili na za kiroho, ndio somo tunalotembea nalo, na tunaona kwa kawaida tulisema mwili unahitaji kula, unahitaji mavazi, ni mwili huo unahitaji kuwa na afya njema mwili. Lakini tulisema roho inahitaji neno la Mungu, ndio chakula chake. Neno la Mungu ndio chakula cha roho, wala sio maombi ndio chakula cha roho. Neno la Mungu ni chakula cha nini? Cha roho, lakini sio maombi. Maombi yanatokana na chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu, linakuwa lina produce, linatoa yale maombi mengi, vocabulary nyingi sana. Unatembea kwenye wigo mkubwa wa maombi sababu neno la Mungu liko ndani yako. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza kwa habari ya namna ambavyo ulimi una uwezo wa kufunga baraka zako na una uwezo wa kuleta mauti. Ulimi una uwezo wa kufunga baraka zako na una uwezo wa kuleta mauti. Kwa hiyo tunaamini Mungu ni mwaminifu katika ile eneo, ataendelea kusimama katikati yetu na kutuongoza katika kile eneo. Ukisoma katika Mithali ile sura ya 18 na mstari wa 21. Mithali ile sura ya 18 na ule mstari wa 21, utaona namna ambavyo neno la Mungu likisema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao wao waupendao watakula matunda yake. Angalia neno hili namna ambalo linazungumza kwa habari mauti na uzima. Mauti na uzima vinaweza vikawa ndani ya nini? Ya ulimi wako mwenyewe, ndani ya ulimi wako. Kushangaa kuna mauti inasimama katikati yako, inakutesa, inakusumbua, inakamata maisha yako. Sababu unakiri kushindwa. Ndio maana kwa nini anasema mauti na uzima, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sikia, kwa neno la Mungu linasema kwamba jinsi unavyokiri ndivyo ambavyo yatakavyotokea.
Ukikiri kuona umaskini na ufukara, na ndivyo utakavyokujia kabisa. So taswira ya maisha ya mtu yako kwenye uwezo wa akili zako, ufahamu wako, maarifa yako. Ndio mtazamo wa akili na utajiri na heshima na uwezo wa kufanikiwa kwako viko kati ya uwezo wa ulimi wako. Ukamwone mtu anayeshindwa kila wakati anasema kwamba mimi siwezi kufanya hili, siwezi kufanikiwa. Toka babu yangu maisha yetu yalikuwa ni magumu sana. So anasema wewe ndio una uwezo wa kuwa mzima katika afya yako. Ukisema sitakufa na ufi kweli. Na mara nyingi sana mauti inamkaribia mtu pale anapokuwa na hofu na mashaka. Sio wengi wanakufa sababu ya magonjwa, wengi wanakufa sababu ya nini? Ya kukiri roho ya mauti. Wengi sana wanakufa mahospitalini, majumbani, kwa sababu tayari anaweza kuona mauti. So kuumwa sio kufa, kuugua sio kufa. Kifo ni kitu kingine na ugonjwa ni eneo nyingine. Kwa watu wengi sana wanatembea kwenye reli ya ugonjwa, alafu wanakaribisha nini? Mauti. Kwa ulimi wako na kitu nasema, jamani, mimi sijui kama atapona. Hali yangu niliyo nayo ni mbaya sana, sijui kama atapona. Na hata kama hajamwambia mtu, ndani ya akili zake na ufahamu wake anafikiria semaje, mwaka huu sitoboi, ninajua. Mwaka huu sidhani kama nitavuka. Maana kwenye akili zake anakiri, moyoni mwake ana hofu ya mauti, anafikiria kufa. Kwa inaanza hiyo hali, inaanza kidogo kidogo, inaanza kidogo kidogo, anaona roho za mauti, anaona kama hatamaliza mwaka, anaona kama ataacha watoto wake, ataacha mke, atakufa mwenyewe, hatamaliza masomo yake, hatatimiza miaka 10 na ngapi, hatatimiza miaka 30 yake, hatatimiza miaka 50. Kwa hiyo anatembea kwenye kivuli cha roho ya nini? Ya mauti. Sababu anakiri ndani ya ulimi wake wa kiroho, anasema sidhani kama ataendelea kuishi. Uwe na uhakika, anasema kwamba waupendao nao watakula matunda yake. Yaani matunda ni matokeo. Ajionavyo nafsini mwake, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa sababu kile ambacho unakikiri ndicho ambacho kitakupa hiyo result. Kitatoa matokeo ya kesho. Unawaza leo, unajibiwa kesho. Kama umewaza vibaya leo kushindwa, utegemee kesho hautatembea kwenye kushinda. Siku ya leo ni ya ushindi, kesho ni kuvuna. Siku ya leo ni ya kupanda, kesho unavuna. Siku ya leo unafyeka, kesho unaendelea kupanda mbegu. Kwa hiyo mtu huyu anatembea katika hali ya sintofahamu ya kusema kwamba sitakaa nifanikiwe. Kwa hiyo shetani ni mshtaki, mkumbuke wapendwa. Anaenda na shtaki, anasema kwamba tazama jinsi anavyowaza. Anasema kwamba yeye hataweza kumiliki, hataweza kutawala, hataweza kufanikiwa kwenye maisha yake. Sikia nikwambie, usije ukachonganishwa na ulimi wako ukakutengenezea fikra za kushindwa kwenye maisha yako. Hatujaumbwa ili tushindwe, tumeumbwa ili tushinde na kufanikiwa kiroho, kimwili na kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi leo, ukisimama vizuri na Mungu wako, kila kitu kitaenda vizuri. Ukimtegemea Bwana Yesu, naomba unitetee kwenye baraka hizi za mifugo yangu, za ndoa yangu, masomo yangu, watoto wangu, mashamba yangu. Utashangaa katika ulimwengu wa roho hizo baraka zinaanza kutembea. Maana ndio wanasema kwamba ni muhimu sana kuanza kukiri ushindi, hata kama jambo la hujaliona, tumia fursa ya kufuatilia hilo jambo. Hata kama hujajua utapata wapi eneo la kujenga, tafuta viwanja, anza kufanya evaluation, anza kufanya utafiti, waulize tu watu, hata kama una shilingi 10. Maana ile nguvu ya kukiri kwako inaanza kusukuma ule msukumo wa ndani mpaka vinatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Ule msukumo wa ndani ukiwa uko chini, uwe na uwezo ule msukumo wa ndani utakapokuwa unatoa, utatoa vitu ambavyo havipo. Lakini kama msukumo wa ndani unafikiri vitu vizito na kuchukua hatua, utashangaa katika ulimwengu wa damu na nyama kile kilichokuwa kinazungumzwa ndani kinatokea katika uhalisia wa damu na nyama, afu kitu fulani unakiona. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa simama na Yesu katika maisha yako. Eneo jingine, usimnenee mtoto wako neno baya. Futa neno lolote ambalo limenenwa kwenye maisha yako. Kuna watu walinenewa maneno mabaya, aliambiwa mbwa wewe. Usije ukafikiria shetani aliacha hilo neno, alilikamata mpaka leo. Anamwambia mtoto wake mbwa, toka hapa mbwa wewe. Kwa hiyo zile roho za mbwa mbwa zile zinamfuatilia. Watu tunakuwa hatukujua wazazi wetu ndio walikuwa wanasema tu amekasirika anarusha neno la ajabu sana. Kwa hiyo nashangaa ile roho inaanza kutawala. Zile baraka haziendi kwa mbwa, baraka zinaenda kwa mtu aliumbwa na binadamu, aliumbwa na Mungu mwenye sura ya Mungu. Kwa hiyo anapata zile baraka. Kwa kuna vitu vingine ulimi huu. Kuna wengine alisema tuone kama utaoa au kuolewa. Kwa tabia yako hii hutakaolewa. Yaani mama yako amekasirika. Mama yako amekasirika, unafikiri kwamba ni neno, anafikiri jambo la kawaida kabisa kwamba nimekasirika tu, amesema na likaishia pale. Na kesho akakuita mwanangu, hongera sana ni mwanangu. Lakini kumbuka jana alikwambia tuone kama utafanya nini? Utaolewa. Kwa tabia hii. Na shetani anagongelea msumari. Mama yake aliyemzaa miezi 9 amesema tena bwana na sasa haolewi. Vinafungwa. Kwa ulimi wa kinywa chake alichosema. Tuone kama atafanikiwa. Tuone kama maisha yake yatakuwa mazuri. Kwa sababu kuna ulimi ulikiri. Mtoto anafanya vibaya kwenye mitihani yako. Usianze kumzogoa na kumpiga. Anza kumwambia kwamba ninajua unaweza, jitahidi, wakati mwingine unaweza, una akili sana wewe. Ndio maana umeenda shule, una akili. Hebu jitahidi mwanangu. Lakini watu wamekuwa na ndimi zenye moto. Tuone kama utafaulu. Wewe mjinga kweli, tunakusomesha international school, mahela yenyewe mengi, milioni 2 na kitu, na unapanda school bus, wenzako wanatembea kwa miguu, wewe kaga nene, wewe ni mjinga kabisa. Linafanana na shangazi yako alikuwa ni jinga kama yeye, atafananishwa na shangazi, atafananishwa na wajomba, alikuwa hana akili. Hata babako unamwona hana akili. Sasa vya shangazi vinaingia, vya baba vinaingia, vya wajomba vinaingia. Sisi tunashangaa mtoto anasemaje? Hata kama vipi, saikolojia yake inafanya nini? Inaharibika. Mtazamo wako unaharibika. Lakini unapomwambia hapa, najua umekosea kidogo, hebu ongeza spidi. Wewe una akili mwanangu, hebu anza kujisomea kwa spidi sana. Kuna wazazi wengine mtoto akifeli hakuna kuongea, wanapishana mlangoni. Asije kafikiri unampa adhabu, ujue kwamba unamuingiza chaka zaidi. Mkamate, kaa naye, mwambie mwanangu, umefanya vizuri, ndio maana umeenda shule. Lakini kwa nini umetuletea namba ya kiatu mwanangu? Hii namba 16 ni kiatu. Hii namba 21 ni kiatu mwanangu. Na inawezekana viatu hivi hata size yako bado. Atacheka. Akichora mbele, unajua una akili sana, unajua ni mzuri sana. Hebu naomba sasa tuanze kusoma kwa bidii sasa. Takutafuta na tuition mwanangu kasome. Mtihani ujao najua utafanya vizuri mwanangu. Umesikia? Njoo tuombe pamoja. Tie moyo. Unashangaa ataanza kushika daftari mwenyewe, anasoma mwenyewe, anajitahidi mwenyewe, anasema simwangushi baba yangu na mama yangu, sitamwangusha, maana aliniambia kwa upole, hata nafsi yake inamuuma. Kwa hiyo unashangaa anaanza kusogea, hata kama maswali ni magumu atatafuta kwa bidii kwa wenzake, ili mradi kwamba ajishughulishe aweze kukufurahisha. Mwisho wa siku anaelewa, namba yake inapanda, kwa sababu ulimi wako ulitumia vizuri kwa mtoto kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo baraka zinaanza kushuka kwa elimu. Kuna baraka nyingine tumezizuia kwa maneno yetu kwa watoto wetu. Kuna baraka nyingine wakina mama mmezizuia kwa waume zenu. Akichelewa kidogo maneno, huwezi kujua kwamba alikuwa na shughuli zake, kwa sababu kwenye akili yake huyu mtu anafikiri inawezekana alikuwa mahali fulani, na kujua shetani anasema, wanasema imagine, lile pepo la kuimagine lile, yani linatengeneza na picha. Alikuwa, ninajua alikuwa mahali fulani, alikuwa amekaa sehemu, yani mpaka na picha na eneo. Na shetani anajua kudesign kweli kweli, yani ana design mpaka unaona.
Anazidi kukasirika, yani anaumia moyoni, anasema ninajua kilichoko ndani ya moyo wako. Baba watu alikuwa kazini, alikuwa anafanya kazi, akimwangalia mama amekasirika, amenuna, amechukia, haelewi nifanyeje. Sasa bora angalau tu ningekaa huko nje tu nikajua moja, zile baraka hazishuki. Unashangaa zile baraka zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuangalia mazungumzo kwa vitu kama hivi. Kumwambia Bwana Yesu, ninajua mahali alipo sahihi. Kama adui umemkamata kwenye kona, arudi mapema na achilia damu ya Yesu. Kama kuna mahali ana tabia kunywa kula makongoro na kuchelewa, anakuja ananiachia wale wangu maharage hapa. Makongoro na atengeneza yawe maji, mchuzi uwe maji tu ile supu. Na mfarakanisha na hizo pombe anazokunywa. Wewe pombe mkatae, kongoro mkatae, ndizi za kuchoma mkatae, mishikaki mkatae. Si masikio ya kichwa cha ng'ombe na mbuzi katae. Sitaki kitambi cha ovyo ovyo hapa. Alafu hapa na mapresha na sukari hapa sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Ulimi. Kwa unaposema unasema natuma neno la ulimi wa kwangu likamrejeshe mahali popote alipo, na mfarakanisha na watu wabaya wanaomzengea, wanaofuatilia. Usipomwombea mume wako anaweza akaibiwa kwa ulimi wako mbaya. Ila ukiwa na ulimi wa kumwombea, nakwambia anarudi mapema. Mfarakanishe na kina nani? Wamfarakanishe na wale watu wakina Delila wale. Wakina Delila wale makahaba wale. Wanazengea waume za watu. Na akiona na kagari basi anafuatiliwa kila wakati. Akiona anatoka kwenye ofisi, videlila vinazunguka, vinajipara kweli kweli, vinang'aa mno. Si wapo kina Delila? Na siku hizi hawatafuti vijana, watafuta wababa, watu wazima wanaojua kutunza nini? Familia, kwa sababu anajua atatunzwa na anaweza akambana. Ukiniletea fujo namwambia mke wako anaibika. Sasa kijana tu usinizingue tena na mimi. Kwani anadaiwa kijana ambaye yuko single. Sasa naye anajua akimbana sema hivi, nitatuma message kwa mke wako niwafarakanishe. Kwa hiyo baba anabaki kwenye kibuyu, hajui aelekee wapi. Na ukiniacha natuma message namwambia wewe uko na mimi. Na huyu baba analinda watoto wake, analinda heshima ya mke wanavyoelewana, kwa anabaki kwenye kifungo. Kwa hiyo nataka nikununulie gari. Haya sawa. Kwa hiyo nataka kiwanja baby. Baby ni zeni na mtu baby. Kisha katika ulimwengu wa roho, ulimi wako likiri nini? Vibaya. Msemeshe vizuri akichoka. Ongea naye vizuri kama amechoka. Siku moja dada mmoja kaja analalamika kweli kweli. Matumizi ya ulimi haya. Baraka zikawa zinamkwepa. Sawa, walikuwa elewana na mume wake. Sasa afika wakati wote wanafanya kazi nzuri tu, baba anafanya kazi na mama anafanya kazi nzuri. Kuna wakati walikuwa wanatumia gari moja, sasa wanafanya ofisi ziko mbali sana kule mjini. Sasa wakawa wamegombana, kila mmoja anatoka na gari yake. Na waongozana. Baba akipita njia hii, mama atapita huko. Ila nyumba moja, vyumba tofauti. Wakifika pale hakuna mtu atajua kama wamegombana. Sasa kilichoendelea pale, mama yule baba amesha, unajua baraka zikishama ndani ya nyumba hata makochi hayanunuliwi. Baba ajishughulishi na kununua makochi, si nyumba imenuka. Yaani kila mmoja ana hasira, hata uzuri wa nyumba ulishachakaa. Mama akasema inabidi ninunue makochi. Sawa na mshahara wake. Akaenda akanunua makochi mazuri sana. Akaleta pale na kioriori kikashushwa pale. Wana vijana wa kazi akaambiwa toa makochi. Yale ya zamani akatolewa nje. Wakati yanapangwa amemalizika, mara baba akaingia na gari yake, haya makochi kwa nini nimeyatoa? Asema mama, inua mengine. Toa hayo mapya nje, siyataki. Kwani mimi nimeshindwa kununua makochi? Mpaka ninunulie mimi makochi. Toa. Sitaki kuyaona. Rudisha hayo ya zamani ambayo panya anacheza. Rudisha na panya huko ndani. Kama panya huko chini ya koti wa koti, rudisha huko ndani. Yule kijana akaanza kutoa yale makochi sasa, sikaambiwa na mzee. Mama akaingia gari, akawasha gari. Alikuwa na namba ya simu, tunafahamiana. Uko wapi mchungaji? Nikamwambia niko mahali fulani. Naweza kukuona? Nikamwambia njoo.
Tunaendelea nao na maombi hapo mpaka ukifika utakuta nimeshamaliza, tutaendelea na wewe. Kweli akaja. Anakuja sema, mvua sasa hivi na manyunyu hayo. Makochi yako nje, nimenunua makochi mapya. Baba amekataa, tuna moja mimi na yeye. Nikamwambia naomba tufanye utafiti kwanza kabla ya kuingia kwenye maombi. Inawezekana ndio mchokozi. Inawezekana ndio wewe ndio msamani wa kina mama. Anasema msiwachokoze watoto wenu wala waume zenu. Inawezekana ndio mchokozi. Sasa kivipi? Ngoja nikueleze. Vitu gani unavifanya vya upendo kwa mume wako mpaka baraka zishuke ndani ya nyumba? Anasema kama vipi? Nikamwambia jambo la kwanza, akija akitoka kazini unampokea. Hiyo tulishasahau siku nyingi. Wala aliko kabisa. La pili, akija unamtengenezea chai, hilo alishasahau siku nyingi. La tatu, kwa hiyo mnakaa pamoja, kila mmoja na chumba chake. Sawa. Nikamwambia sasa sisi wanaume ni kama watoto. Mimi nakuombea, tutafanya maombi sahihi. Yale makochi ambayo amerudisha yatatolewa tena na yale mapya kwako yataingia ndani. Na ukirudi utakuta ameingia ndani. Nasema kweli tu mchungaji? Nikamwambia ndio. Tukaingia kwenye maombi ya toba na rehema. Na kweli akajua amemkosea Mungu. Amekosea Mungu. Sikia. Sasa nikamwambia leo ukirudi tutamwomba Roho Mtakatifu amrudishe mapema, sio kwa mida kama saa 5 hivi. Amrudishe mapema, ilikuwa ni Jumamosi. Amrudishe mapema ili uweze kumhudumia hivi ambavyo nimekuambia ukavifanye leo. Baadaye ile kijana akapiga simu. Asema mama amesema niyarudishe haya mapya. Asante Yesu. Haya ni atoe nje. Kaenda wapi? Kawasha gari kaondoka. Tuombe arudi mapema. Tukaomba tukamaliza. Amerudi nyumbani, nikamwambia jambo la kwanza akifika mume wako anafunga tai, afunga, anasema anapenda kufunga sana tai. Nikamwambia sasa leo mfungue tai. Mume wako anavaa socks, viatu na socks, anasema ndio anavaa. Akifika pale nenda ukamhagi na begi lake, mvue na socks mlangoni, mkaribishe, mshike mkono. Sasa sitapigwa kibao mpaka nikome. Nikamwambia hutapigwa kibao. Sisi tumeomba. Sitaambulia kibao kweli, mchungaji ni mkali. Maana ataona na yake. Nikamwambia tukishamwomba Mungu na tumeingia kwenye toba, moyo wake utakaa sawa, utaona kwamba anadhihakiwa. Akafanya basi niko tayari. Nikamwambia na ukifika pale tengeneza chai nzuri. Alafu muulize kwamba unataka ya rangi au ya maziwa au kahawa. Vitu ambavyo vilishaishi. Ulimi. Baraka ulimi. Sasa iliyotokea kweli yule bwana akarudi mapema na prado lake akaingia akapaki. Mama amekaa na mwangalia geti likafunguliwa. Lilipofunguliwa alikuwa amebeba begi fulani. Akafika pale mama yule akatoka, akapokea begi lake. Mume akaanza kumedua, anashangaa anamwangalia. Afu akamkumbatia akamshika, anashangaa amekaa mgongoni anashangaa tu namna hii. Anashangaa. Amefika pale mlangoni, baba anaanza kuvua viatu. Akaambia subiri, nyanyua mguu, akavua na soksi. Akaambia kaa hapa. Akamwambia pole na kazi. Vitu ambavyo viliisha. Anamshangaa anamwangalia. Baadaye akamwambia asante. Nzuri na asante. Akaulizwa, akamuuliza, nimekukosea vitu vingi sana. Hivi vitu nilivitoa kwako. Nimejifunza. Akamwambia, unahitaji nikupe chai ya rangi au ya maziwa? Asema mama, nitengenezee kahawa. Zamani kwa msichana anafanya kazi, anafanya nini? Anafanya hizo kazi. Akatengeneza kahawa, akapeleka pale, akamwekea yule baba akanywa, moyo wake ukatulia, akasikia amani. Baadaye akamwambia mama, nenda ukabadilishe, tutoke kidogo tukaongee. Mitoko ilishaisha. Mitoko ilishaondoka siku nyingi. Na wana watoto watatu. Wakawaandaa watoto wa kisaikolojia, wakaambia kaeni na dada hapa, kanunuliwa kuku wa kienyeji, wakaambiwa kaeni mle hapa, wakaachwa pale. Wakasema mama, sasa tuchukue gari. Baba akasema ingia kwenye gari, nataka gari yako niendeshe wewe, malkia wangu. Akuja kwenye diseni. Anasema surprise. Anasema ameendesha, akamwambia pita hapa, twende hapa, twende hapa. Anafika geti linafunguliwa. Yule baba alishaanza kujenga ghorofa, ni mwaka wa 3, limeimarika, wanafungua hoteli Mwananyamala pale lenye ghorofa 3. Hajawahi kumwambia, hajawahi kumwambia nani mke wake, baraka zile kwa zijui.
Anafika pale ndio hoteli imeshafunguliwa, ina kama mwezi mmoja, ni nzuri kweli kweli, na parking ya kutosha. Yule baba alinunua eneo akajenga, akaweka na wafanyakazi wamependeza kweli kweli, yani ni nzuri kweli kweli. Akamwambia mke wake, mama, hii ndio surprise yangu kwako, hili ndio ghorofa kitega uchumi chetu, na nimeandikisha jina lako.